Wakaona everything is Cindy. Na mimi nikaambia Cindy hiyo siku tukitoka kotini, Cindy, tufanye hivi, twende tutoke TikTok, twende mpaka Kasarani tuongeleshe complainant wa kwanza ambaye ni askari, because kama complainant ni IO, the investigation officer number one, kwanza kwa kumtusi yeye peke yake hata wahi kuside. Number two, askari kama ni IO anaweza convince in prosecutor akufanye uonekane mbaya. And then kuna hii law imepitishwa ya cyber crime, na hii iko directed kabisa. Sa link zote ziko kwa Cindy because alifanya kwa video, alifanya video akamtusi inbox, akamtusi na voice notes kama
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kwa namba yake, na walikuwa wameenda wakaplace kwa KYC na wakaona everything is Cindy. Na mimi nikaambia Cindy hiyo siku tukitoka kotini, Cindy, tufanye hivi, twende tutoke TikTok, twende mpaka Kasarani tuongeleshe complainant wa kwanza ambaye ni askari, because kama complainant ni IO, the investigation officer number one, kwanza kwa kumtusi yeye peke yake hata wahi kuside. Number two, askari kama ni IO anaweza convince in prosecutor akufanye uonekane mbaya. And then kuna hii law imepitishwa ya cyber crime, na hii iko directed kabisa. Sa link zote ziko kwa Cindy because alifanya kwa video, alifanya video akamtusi inbox, akamtusi na voice notes kama 12 of them. Sasa ukiona vitu kama hizo na Cindy has not pressed charges on Jennifer because
Na akakuja live pia kumwendeleza matusi.
Yes, na bado alikuwa live akitusi huyu askari. So nikamwambia tumuongeleshe, lakini Cindy aoni hiyo kama unaona kesi ubaya ya kesi inaweza kuwa inapikwa huko chini ya maji, wewe hujui tu, wewe hujui mpaka ile siku ina bam on you, wameshagather evidence zote against you, na wewe hauna counter attack na una lawyer enough wa kucounter every part, and especially ukitusi mtu na voice note kwa WhatsApp ama kwa calls na akurecord na namba ni hiyo, hujasave namba, umemrecord tu na namba yake, ni hivyo. How will you win that? The reason why Nuru Okanga will win the case against these people in court is because hakuna mtu mwenye amemuongelesha directly kwa phone. So hata wanaweza amua sio huyo mtu, unaweza sema sijui complainant. If you say you don't
Mtu anaweza kana hiyo si sauti yangu.
Hata huyu hata simjui, unasema huyu mtu simjui, lakini utasemaje umjui mtu na umemtext directly na namba ikakuwa extracted? So unaona hiyo ni ngumu. So mimi naweza ambia Cindy to go low because anaweza kuwa ametafuta a lot of investments na pesa mingi apoteze kwa kesi ambayo itaweza kumrudisha zero, for real, to be honest. Na nimemwongelesha Cindy.
Yaani Peter, umejaribu kumwambia kwa ground kabisa aongee na Jennifer na aongee na ule askari na amekataa.
Mpaka nikamwambia mimi nitasimamia drinks, food, kila kitu, twende mahali tukae watatu, mimi na yeye na Jennifer. Akubali wacha nikuambie kitu, hakuna kitu mbaya kama kiburi. Leo nikikukosea kiki na nione nimekukosea kabisa na nione kabisa hii kitu itaniweka kwa shida, nafaa kukutafuta na nitafute rafiki yako mwenye ataniongeleshea wewe at least to cool down. And Cindy hajui kitu moja. Jennifer has one role again to find one more evidence to kumtrigger, hata atamtusi ndio aendelee kuongea, amrekodi yeye. Unajua kuna mtu atakutusi alafu angojee majibu yako, unaona? Na Cindy aongeangi kama kujibu, anaongea kama ana attack, unaona? So she's not wise enough to say this person is always, na bado Cindy atafika stage ya yeye na Jennifer kuwa friends, unaona? Unaona, atakuwa friend na yeye tena, amfanyie kitu tena, wakosane, aendelee kugather information. Ukifika kotini unatolewa reasons beyond reasonable doubt za wewe kuwa uko ndani ya hiyo kesi, na ukijipata ndani, huyo anasema hakuna kesi mahali itaenda. Can you go and read about cyber crimes right now? Right now, the law that imepitishwa juzi, ukipatikana tu guilty it is 10 years, hakuna ama 20 million fine iko. Hata sai Google uangalie.
And that's why some of us have gone low on attacking people directly. Unanielewa? Because
Mhm.
imepitishwa JM, huyu JM anaongea nimeshasainiwa na rais.
Jamani Peter, umeenda lo wapi? Hebu let me ask you a question. Umeenda lo wapi? Na juzi nilisikia ukisema Tashi wewe, tulikuwa unataja mpaka nani? Tash.
But ni ukweli, I speak with facts. It is true. Whatever I said, it's with facts.
Oh, okay. Wa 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 wa.
The reason nilinyamaza is because of Kenya.
Kutaja na kutaja AR.
The reason hata bado wacha hivyo, angalia post yangu, wacha post. Unajua watu ambayo wanaonanga vitu kwa media wanaona vitu za utani. Tafuta connection ndio ujue ilisainiwa siku Raila alikufa.
Mhm.
Kwa nini sasa hii watu wanalalamika?
Lakini nakumbuka kuna nini, kuna sheria zilisainiwa hiyo siku na and Ruto was like, najua watu wanauliza kwa nini nilikuwa na why I was busy signing when Kenya is still mourning.
Why?
Mnakumbuka nani president said the same.
Na alisema hiyo ndo siku ilipitishwa, vitu zilipitishwa even about cyber crime, kila kitu, even the law enforcement. Sasa hii pia kumekuwa like ukiamua kushikwa kama umefanya makosa.
Hata brother, wacha niwapatie, wacha niwapatie the same day enye ilipitishwa. Wewe wacha kusema the court rejected it. Siku ilipitishwa, hata akaunti ya mtu kuangushwa kwa Kenya, the first account iliangushwa hiyo siku ilipitishwa, ilikuwa ya kijana anaitwa Korir Mkalenjin na akashikwa.
Mhm. What the hell?
JM, get your facts right. Kijana alishikwa anaitwa Korir na akaachiliwa baada ya masaa kadhaa na akaunti yake ikaenda ya Twitter. Sawa. Sasa kama haikupitishwa ingeangushwa aje?
Ile sheria lazima ipitishwe juu ya wale bullies na wale wanani. Oh, Chelsea, unajua hiyo ya Korir? Eh, nimeona by the way ameandika hapa there was a kijana from LD. Chelsea alikuwa ashaisema hapa juu kabisa.
Yeah.
Eh, imekuwa serious. Kuna mtu LD aliandika Facebook kitu sahi yako ndani. Wacha bado hajaachiliwa. Oh God. It was challenge lakini ilipitishwa. Joyam, get the fact right.
Ilipita.
Umesikia ilikuwa challenge na ikakuwa pending.
Get your facts right.
But ile siku yenye Raila alikufa, kumbuka kuna sheria zilisainiwa.
Na sheria yes. Na hiyo hiyo siku aya, hiyo hiyo siku ndio Maverick Aoko alipost akasema mdomo yangu imefungwa.
Ilipitishwa. Mhm.
What can I say again kama the angry bitches have just signed the law. Na akasema akapost dot peke yake kwa Twitter. Unaona? And sahii unataka kusema haikupitishwa, tutumie ya 2010 inasema nini?
Yeah. Okay, hata ikuwa ijapitishwa, hata ikuwa ijapitishwa, it's good to be on the safer side though. Hakuna vile utasema
Kiki, tuseme haijapitishwa, inasema nini ya 2010? Because JM na Charlene wanaona kama wanajua sana. Ya 2010 inasema nini?
Kuna nini, kuna article ya 2010. Let me tell you na Peter, you see ile siku yenye ya hizo au musicians wamepost mambo ya Tash nini, wamebully Tash. There is this woman who came out akasema yeye sijui ni advocate wa, she has a foundation specifically ya kusaidia the widows wale wenye wamekufiwa from harassment. Akasema law ya 2010 inakubali iko against cybercrime na unafainiwa sijui ni 5 million.
Yes,
Yes.
it is up to 20 million.
Yeah.
Unaona, unajua kama unajua sisi TikTokers, mimi wacha nikwambie kitu. Ukiwahi ongea kitu, hakikisha kwamba uko na any evidence that links that your talk with the circumstance umeongelelea. Unanielewa?
Yeah.
Huyu anasema Joy, sijui upandishe Joy M nimsomeshe polepole because hata sikuenda shule lakini naweza msomesha polepole. Joy M, the law of 2010 ambayo ilipitishwa, katiba ambayo iko active ya 2010 inasema wewe ukipatikana kuwa umebully mtu, You go up to 10 years imprisonment or 20 million fine or both.
Hebu tu Google hiyo na nisome.
Yeah.
Yeah. Morning to
Can you fanya hivi, harakisha tu Google na utusomee the Cyber Crime Act
Yeah, Cybercrime Act ya 2010. Yeah.
2010. Yes.
Yeah.
Utusomee tu vizuri. Ni mzuri saa ingine kuelimishana. Hi Tiffy, I miss you though.
Oh, hi Peter.
Pole.
Hi everyone.
Naomba tu tusomee polepole. Ni mzuri tu tuelimishane saa ingine. The Cyber Crime, tuone ni nini inasema kuhusu hiyo act, if there are amendments or not.
I'm on it, I'm on it, I'm on it. Guys, aki mtutapie jamani. Inasema the principal legislation governing cybercrime in Kenya is the Computer Misuse and Cybercrimes Act in 2018, which was assented to in May 2018 and came into effect on May 30th, 2018. The Act was recently amended, Computer Misuse and Cybercrimes Amendment 2025. Ndio hiyo sasa ilikuja tena kufufuliwa saa hii. The Computer Misuse Cybercrimes Act 2018, as amended in 2025, provides a legal framework to address cyber-related offenses. Its objectives include protecting computer systems and data, preventing unlawful use of this system, and facilitating the detection, prevention, and prosecution of cybercrimes. The Act also claims to facilitate international cooperation on cybercrime. The Act covers various offenses such as unauthorized access, interference and interception of ICT systems, cyber espionage, terrorism, harassment, publication of false information, computer fraud, forgery and identity theft, phishing and SIM swap fraud. Si ndio hizo hizo. Thank you, Lily. Ehe, sasa the law itself inasema nini?
Naomba unipatie, naomba niweke big screen kidogo tu niwasomee hii ambayo inasema for individuals. Wacha wacha okay, wacha haya, wacha.
Nikuweke ile nyingine. Ngoja niweke ile ya 8. Yeah, better.
Okay.
Yeah.
For individuals face harsher penalties for a wider range of offenses and should be more cautious about their online activities. For business, companies need to ensure compliance with new regulations and be aware of the potential for content removal orders against Nasoma, nasema for individuals face harsher penalties for wider range of offenses and should be more cautious about their online activity.
Umeziba speaker.
For business, companies need to ensure compliance with the new regulations and be aware of the potential for content removal orders against their platforms. For the government, the government has gained more power to regulate online content, though it's being contested in court. It's being contested. Unaona? Sasa wewe je, ulikuwa unasema nini? Ilipitishwa, it is just being contested, but already ukienda saa hii haitatumika kama contested. Utafungwa. Acha nikuambie, utafungwa. Now you understand it?
Bado kuna ya 2018 yenye tuseme the one that is more active ya 2018, si ndio? Na ya 2018 bado iko na harsh penalties.
Yes.
Bado.
Bado iko na harsh penalty. And that's why Tiffy, wacha nikwambie.
Na pia ile yenye akina Uhunye walipitishanga.
Tiffy, sababu wananiambia I am bullying them online after posting a cyber traveling agency ambayo iko Westlands, ambayo wasichana wanatesekea Saudi. As long as uko na ushahidi ya kutosha, wewe forward. I was even summoned by the DCI. Ni vile tu hamjui vitu tunafanya, tumefanyiwa chini ya maji. Right now Peter Kioi is facing a challenge in court Kuonesha kwamba hawa wasichana wa Saudi wanateseka aje after posting some post ambayo nilipost Cyber Traveling Agency. Hapo ndio walikuja wakarudi wakaenda kotini against me, but I challenged them, nikapeleka all the documents na nikawaambia leo saa 4 I am going to ambia don't do that. Hata nikiwaonesha saa hii, ngoja nikuoneshe message nimeandika, wacha nikuoneshe saa hii. Waliponipeleka kotini, this is the message that I have wrote this morning to them. Wacha nikuoneshe ndio ujue I am with them head to head, hata wakiwa na hiyo kesi kotini, because I have all evidence. This is what I said to them. Soma vizuri.
Hmm? Which are these?
Angalia today. Today.
Today, oh, you have up to 9 before we go ahead. Send that to your bosses.
No. Nilisema you have up to 9 before we go head on. Send that to your bosses.
Saa hii asubuhi.
Because leo asubuhi, because ikianza saa 4 hapa kutawaka TikTok. And that cyberbullying will be effective on Kioi. Because natetea msichana mwenye amepelekwa Nigeria na wengine wamepelekwa Nigeria, wengine wameuzwa Malaysia wakapelekwa India na wakatolewa kidney, na wengine wamebaki hapo mahali panaitwa Sharjah, wamebaki Sharjah hapo Dubai kwa sababu wanauzwa kwa wa Nigeria.
Wow.
Sawa? Thank you. Sasa turudi kwa Cindy.
Na Nigeria jamani, wametolewa mpaka kidney. Waliuzauzwa hadi
Mimi nakuanga kwa hii kitanda napata information nilikuwa nimetulia hapa. Hata saa hii kuna wasichana wawili who are set to travel to Malaysia after being told that they are going for Dubai kufanya kazi, but wameambiwa wanaenda Malaysia kufanya kazi. Malaysia kuna agency inawapeleka India. Guess what will happen there?
We. Na nani aliacha ku Ebu ngoja kwanza. Nani aliacha kupelekana mahali popote pale? Ule dem alikuwa anaitwa nani? Rish. Aliacha kupeleka watu mahali. Aliacha kukona.
Rish after kufungiwa the 200 million kwa bank because of the court cases, amerudi tena TikTok.
Anakona ama ameachana na stori za kupeleka watu mahali?
Baada anapelekwa, baada anapeleka watu, trust you me, baada anapeleka watu, lakini hawa watu
In future.
Hamtatoka kwenu. Unapelekwa lakini utoki kwenu. Saa hii anauza magari.
Sasa anakukoni, anakuosha fresh ukiwa hapa hapa kwa ground. Yake it's better.
Naambianga hawa watu
Amezaa ama niliona zangu ako na firstborn.
Ako wapi? Umeona?
Amezaa, mimi sijamuona.
Wewe tuendelee na, hebu tuendelee na Cindy, alafu baadaye ukifika hapo tuendelee na hiyo.
Aya, tuendelee na story ya Cindy na Janabi. Ni Janabi ama ni nani? Janabi ndio ameshikiwa Kamote na Omosh 1 hour. Lakini Kioi, mbona Omosh 1 hour alikubali kukaa kwa miguu ya Cindy? The way he had a huge platform, hata ni mtu ambaye anajulikana TikTok mzima. Sule known even before Cindy.
Omosh, unaongelea Omosh 1 hour mwenye anafanya anakuanga ground pale nini?
Oh, huyu ameajiriwa na Cindy, si ule Omosh 1 hour?
No.
Oh, okay.
No. Omosh 1 hour ako place moja na jamaa anaitwa Mtumba Man. Hiyo tuweke pending.
Okay.
Tuongelelee Omosh kazi ya Cindy.
Okay. Haya, acha tusikize and then tutaongea. Okay, ndio nimeget, ndio nimeget guys. Nimejua difference.
Unasikia? But Master na watu wetu wanajua ile ugumu anakuanga nayo, eh? Mkono short.
Hapo sasa ndio tulikuwa. Kwa nini alikubali kuendelea kukaa kwa kazi ya Cindy na alikuwa apati mshahara? Na Omosh anaishi kwa Cindy nini? Kwa ile nyumba ya Cindy. Amewekwa na Cindy ama ako na kwake? Hebu comment section tuambie.
Wait, Kiki, unakimbiza syllabus. Na boyfriend mpya tena anaitwa Omosh.
No, the driver.
Oh, ule driver alikuwa anatembea na King Master.
Yes.
Sasa ni chalia, saa hizi ni chalia Cindy.
No,
Hapana, ni kazi.
Wamekosana na kumwanika.
Oh, okay.
Yeah. Wamekosana na jana alikuwa anamwanika, ndio hii tuna Zoom akiwa kwa Kolo na kina Jennifer walikuwa namwanika jana. Alafu Cindy unajua alikuwa anatafuta watu wa kumtetea, akaita kina Peter, Mwiti. Mwiti was there like, hey, wanakusikilia wivu Cindy. Peter, mbona sikusikia ukishout? By the way, nitakuchezea hiyo record, nilikurecord. Nilirecord Cindy though sikujua utapanda.
Si ule wa kutoa pesa. Unaona, anataka kufinye ndio wewe umie.
Anataka receive peke yake.
Yeah, so akalia, oh, sijui mara brother yake alimwambia payment inakuanga hivi na hivi na hivi na hivi. So nikasema okay, ni sawa venye wewe ushaambiwa, like usione basi na kuibia, and the same time wewe ni my cousin, usione na kufinya. Naelewa?
So how much has she been paying you?
But akikupea pesa mingi ni 1,000 kama mko within Nairobi.
Aha, na ukienda long distance?
Ukienda long distance saa zingine anaweza kuwa na kulipa 2000 per day or 1500, naelewa. So yani huwa anakulipa kulingana venye akili yake imemdrive nao, hataki pia ucomplain, naelewa.
Na hiyo wacha ninyamaze, endelea, sitaki kusema kitu kingine hapo.
Na hiyo umewekewa lunch katikati ama hujahesabiwa lunch?
Sasa hiyo lunch ndio hiyo anasema hapo, anakuambia anasema ananilisha ugali.
Inaweza kuwa ugali na omena pia ya 150.
Swali lingine.
Sasa
Lakini sasa mimi hapo hapo na blame huyo Mosh kabisa. Wewe unajua Cindy anakulipa mshahara duni duni, pesa mbaya mbaya, na umeendelea kukaa hapo. Alafu mimi I hope Mosh uko na evidence because kama uliendelea kukaa kwa hiyo ni kazi ya Cindy, bado unasikia madiel zako zilikuwa na shinda, bado vile umemweka kwa shinda. Hebu Pita nikuulize swali, hizo siku mlikuwa mnashikwa, nani alikuwa analipa hizo pesa? Ni Cindy?
No, the first payment, I say clearly, the first payment ya Utawala all along to Nakuru because ilikuwa mara tano, nililipa zote.
Guy. Sio ni hasara tu kweli umechukua kahaya.
And I have all evidence. No, but they are the one who insisted because mimi niliwaambia endeni tunakaa, lakini wakatuambia oh, twendeni wote pamoja. Nikamwambia it's okay.
Hebu tuendelee.
But also nani Kiki. But also Kiki kidogo, unajua nini? I think hata nani Cindy akichoka na wewe, yo kufanyia vituko kwa nyumba ndio uweze kutoka, na ukitoka watu wakuhurumie ndio wakuja wakusaidie. Sasa hizi unaona sasa nikuja anaanza kuaibisha huyu kazini yake. Maybe anataka huyu kazini yake akuja arentishiwe nyumba vile Jalabi anifanyiwa, vile King Master anifanyiwa, arentishiwe nyumba apate wa mamas wenye watamweka. Mi naona nikaa hivyo ndio yofanya hawa wanaume wake. Kumbuka hata huyu dadake kabla ampeleke Qatar, ni Qatar ama ni wapi, animfanyia the same same thing, alikuwa anamtukana, anamfanyia nini, mwishowe anifanya nini, dem anienda Lebanon.
Alipoenda Lebanon, sasa nikuja tena akamharibia na boyfriend wake. Kwa hivyo hii ni kitu ameshazoea, atafanya hivyo ndo mama wakuja wachukue huyu mwanaume. Ye ni kama amechoka, ukiangalia ye ni kama amechoka.
Ai,
Yes, ye ni kama amechoka.
so do you want to mean Cindy anasaidia huyu kijana?
No, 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 no. Well, Nina, I will differ with you kidogo. For the rest, Cindy will do that to the men amekuwa na wao kwa bed. Lakini for this one, anataka totally kumdestroy. Do you know why? Because yeye kama alikuwa anampenda sana, Cindy earns a lot online. Angemsaidia hata kwa kumlipa hiyo long distance na ama short distance ama sometimes kumpatia hata pocket money because this guy has a family. But yeye hufanya hivyo kwa wale ako nao kwa bed, lakini kwa huyu anamdestroy because anataka kuonesha watu how negative he is. You understand? Ni vile tu hataki kuingilia sana hii maneno, lakini the reality is Cindy akilala na wewe atataka kukubully na baadaye atakutafuta, ukishasaidika mkuje mkule pamoja. Ni wale wa let's go fight then we come and feast together. I understand it very well. Lakini kwa huyu saa hii ukiambiwa una driving license, ukiambiwa hujui kuendesha gari, ukiambiwa umeniweka hasara, na bado uko na familia yako, unanielewa? Haiwezi fika mahali utasema mpaka your cousin and his man is being screwed, that is. Unanielewa? Do you really understand what I mean? Kwa huyu ni different. Nina yeye hufanya hivyo kwa watu ambao amelala nao, and that's why anatakanga akulete kwake alafu hata ukiangalia, let's go history, with history. Ukiangalia huyu jamaa mwenye amepatia mimba huyu anaitwa huyu dem mwenye alikuja online anaitwa nani? Anaitwa dem. Sawa. And the guy
Mgani huyu?
Hana.
huyu mwenye alikuja na mimba yenye alikuwa ameshare na Cindy bwana. Msimshike haraka aje nani? Ule mwenye ako very
Nyarwendo.
Nyarwe.
Nyarwendo, Awendo. Ukiangalia yeye alimwachilia akamwataka huyu jamaa aka na walifaidi na Anisa, faida zote zinakuja kwake, sawa. Na if you are wise enough, there is always intonations. There is someone who is high and someone who is low. Remember, the person that is low always receives a lot of public attention na atapata a lot of sympathy votes. Na Cindy will use the sympathy votes to gain for them, the two of them. Even in this case, I understand Omosh knows what everything is, how everything is happening. Atatrashiwa apate sympathy votes, then later on wataulizana na tulipata ngapi? Tulipata ngapi hapa? Si mjinga. So it is only for us to understand that every mboka that comes in here, lazima i earn something. Na drama zinakujanga na zinaletanga do kama ujui. Hizi drama huleta do. Drama huleta do. I'm being honest with you guys. Hizi drama huleta do. There is always intonations. There is backlash and there is money in. So the money in, we will equally share, or some percentage will go to the person whose the tone is high.
And in this case, the only person that the tone is high ni Cindy. Omosh ni mtu ako na familia. Na kama Cindy hakuja kuongelea hapa akisema vile karibu hata alitaka kumuua na gari yake, alitaka kumuibia gari, alitaka kumharibia gari. Unaona? Hebu tusikize hapa mali.
Okay, today wacha today angoje kidogo. Today let me put it clear for TikTokers. Ukiwahi ona watu wawili wamepigana sana kwa hii TikTok app, ujue hawa watu wawili wanawatumia sana. Ni wewe tu utatusi hao host, utusi ule mwingine, lakini at the end of the day there must be an income. Let's continue.
Yeah. Thank you, Sierra. Thank you so much, mama.
Nasema let me speak as a driver, okay? Kwa wale watu wanasema tio mi, naona mtu andika me I pay my driver 1000 to Kisumu. Until upewe gari uendeshe kwa barabara, utaacha hiyo gari hapo na hiyo 1000 urushie mwenye gari na uende. I swear. Utaacha hiyo gari hapo, hiyo 1000 upewe mwenye gari na uende bila kuitisha anything. Until upewe gari ndio hii sasa four wheel drive. Sawa sawa. So under normal circumstances sometimes inalingana na gari, guys. Sawa sawa. Na the agency as well. As in driver payment inalingana na vitu mingi sana. It is not about what people pay. Naona mtu analipagwa. Ah ah. It is about a lot. Mtu mwingine anaweza pewa 1000, anaambiwa ile time utafika ndio tunataka. Mwingine anakupea 1000 1000 na agency. Anakuambia tu niko na haraka tuende Nairobi. Unaelewa? So driver inalingana na vitu mingi sana kabisa. Okay? So it depends. Otherwise at the end of the day hawa ni watu wenye their relatives, sisi hatuwahi kuingililia. Tunaomba tu hiyo maneno mengine amesema tukanyagie kwanza, itafika hapo. Otherwise wakiingia live hatuzi Mos, sisi naye ni mascreenshot kaput pap kwa screen. Sisi ndio what we do. So pole sana Mos, umepitia sana. I know you are a good driver. The other day I was with you in Makueni. Makueni, I don't know where. Nikakwambia you are a good driver because kuna barabara ulipita na mimi nikakwambia you are a good driver. So I know you'll get a good job, guys. Kama uko na kazi ya long distance, uko na gari, uko na Uber, uko na nini, Omosh is a good driver. Sawa sawa. When my mother was in Nairobi the other day, I was very ill. Nilikuwa na migraine, I think. Omosh ndiye aliendesha mamangu Nairobi. Hiyo time mamangu alikuwa hapa Nairobi. So Omosh is a good driver. Sawa sawa. Bora tu you take care of him, he know what to do. He has a family. Sio malaya. Mtu kama mimi ukinipea gari ndani nitafute ndema ndinye ama nitaendesha mtu. But Omosh ako na familia, anajua ana focus na anafanya. So ni mtu wa kufocus. So hata mkimpea kazi, tafadhali please make sure the payment are also logical and appropriate. Otherwise na washukuru ulimlipa pesa ngapi? Me, I give people so well. Mnanijua wale wenye ananifanyia kazi. Sawa. So mnaweza mpea kazi, ndiyo story tumekanyagia. Omosh, pole sana. Isipite hapo. Siri zako za familia zako pia unajua the other side itaanikwa. Ikianikwa sasa ukuje nikupe platform tukanyage. Sawa sawa. Hapa ni mtu, platform is a free one. Hapa hatunanga urafiki na mtu, hata kama ni wewe nyakwar tunakanyaga case baadaye. Sawa. Otherwise, yeah, pole sana. King Master. Watu wanakuita
Sasa
Anaonge shida kata ko yange, but the truth is
Mwas, usikuwa na grudge na Cindy. Nyinyi ni relatives. Mtu asikubrag kwa mambo.
Ah, ito ive kidhi e platform ni iseno yanye nang'o. Oi advice kana motubre. Do the same thing at the same time, the same place. Iwacho no yanyi at the same time unamwambia mimi usiongelee vibaya.
Mimi nimeambia boss nyinyi mnaogopanga nani hapa?
Hataki kuongelea vibaya. These are double standard bwana.
Wacheni. Oya,
Sasa wacheni niwaambie, Kolo una advertise Omosh katikati ya umbea, eh? Na ule Omosh ambaye una advertise, remember anaanika former boss. Hey. So hapo unamchomea ama unamwombea kazi? Na unajua most of the people want drivers, they want something that is discreet, very secretive. Umebeba bosi wako nisisikie ni, na hata ukipewa ni kazi na hawa TikTokers, kwanza this Christmas wanakuja. Wewe sasa Kolo, nikuulize, ulikuwa unampea kazi ama ulikuwa unataka aibike? Unajua ungekuwa unajua unamtafutia kazi, haungekuja na hizo chai. Most of the people want drivers, wanataka vitu zao zikue chini ya maji, hata isiwahi sikika, as long as amekulipa, kazi zake zimefanyika vizuri, hataki mambo ya chai. So do you think umemmarket ama hata umemharibia zaidi? Tuanze hapo. We mwenyewe unasema ulikuwa unamlipa vizuri, si basi unaona pia Cindy ni bosi mzuri kama alikuwa na allow Kolo afanyie watu wengine kazi ama akumnini akumfunga hiyo huyo Mosh, I mean, kama Cindy alikuwa anapea Mosh chance ya kufanyia watu wengine kazi, it's not bad. Hebu tuendelee.
Nyamaza. Nyinyi mnajua nyinyi ni waoga.
Ing'eni oyanyo mos gik madongo dongo to mos ing'eni ok dwa wacho adier.
Awinji ndo awinji kae dong nyakwara awinji momiya mute awinji kaka hiyo.
Omos opandisi. Omos
Gigi, nimekuona.
Gigi Dola. Nitakuja inbox ile nguo nilikuwa nichukuliwe, si ndio?
Nang'o mipando gi to diera ko yanyi.
Ama nikupate huko live.
Mos kuja ukanyage. TikTok tumeona ni hakuna kitu hatujaona. Mtu akikutusi na sina na kutusi saa hii na nimekuwa live yake hata saa hii. Kanyaga, sawa? Kuja tukanyage. Mimi ni Chwali 001. Na hakuna mtu asikuuzie uoga. Kama hakuna mwenye atakupeleka.
Omosh wapenje gimoro gi dhowa. Gik mikono kolo gi gin adier. Ka oli to gikona kona kolo i open up.
Koluoro wacho tabro wacho.
Nyakwara hivi.
Sawa.
Okay.
Nani Kolo, another thing. I was Nani Omosh, ngoja kwanza.
Iko hivi.
I was the signatory of this vehicle. Na mimi ndo nilisimamia hii gari. Na akijaribu kutusiana saa hii hata akifanyiwa kitu maybe amepotea, ni mimi nitakuja kushikwa. Wewe aache kutusi Omosh. Saa hii akipotea mahali ni mimi
Signatory ameamka akili.
Nitafutwa penye mimi niko nishikwe. I'm the signatory of that vehicle.
Ulikuwa Dona. Ndio naambia atafutwa.
No, relax, relax wewe. Ni nini wewe? Ni nini?
Ndio atatafutwa. Wewe kwani ndio muone yake?
No, what the problem? Wewe nyamaza kwanza. Wewe ulienda kununua
What is Victory? What is Victory?
Can you keep quiet please?
Bebe, hebu mtu atuambie hapa kwa signatory wa gari kama is it that important tu ina work. Si mi nafikiri next of kin hata ndio mtu important more than the signatory. Ama hebu tuambieni watu wa mko na magari. Signatory kwa gari ya mtu akona ni akona maana. Eti King aliona kitu alisign kweli. Mi I know mtu hata ako of importance ni nani? Signatory akona ehe, Jiman tuambieni important ya signatory ni gani kwa gari yako tuseme. For one, hawezi own gari yako, si ndio? Hawezi ichukua hata akuwe na papers. Juu King alishinda kuinsist, I have the papers, I have the papers. It was alone, can't remember. Eh? So King alisign.
Kiki, that is not an important part. King, in this matter, simchuki, lakini in this matter, he cannot claim anything. You can never tell me I'm buying a house, then I be your witness, and then at the same time I can claim the house. Let's move on. I hope you understand that. So wacha hata akipiga kelele, if he truly means it, let him claim anything. Let's see the results.
Okay. Guy. Na tap.
Nikwambie Kolo, umebuy gari we mwenyewe. Nini hiyo inaitangwa nini? Next of kin means nothing. Next of kin. Mimi next of kin wangu my next of kin, kwa gari yangu Ni
Wewe, wewe Jenny, Ebu relax. Wewe hukuenda yard wewe, ulienda yard ya Demio wewe. Ulienda yard ya Demio, relax. Ulienda yard ya
Anaonge shida kata kwa
Mwash, usikuwe na grudge na Cindy. Nyinyi ni relatives. Mtu asikubrag kwa mambo.
Ah, ito ibe kidhie platform ni iseno yanyi nango. Oi advice kana moto bre. Do the same thing.
Mwiji, ningekaria huyo nyoko. Sasa mimba ingekuwa inatoshana hivi. Ati nimepepea King Master mimba. Mtu anazungusha makende TikTok 24 hours. Mimi
Kwani Cindy siku hizi anatumia akaunti ya Nyasubi jamani?
Na shamba kwao. Imagine mtoto wako angekatiwa shamba wapi? Mtu amenyang'anywa shamba yote kwao, fu, anakuja kurushautia hapo. Mtoto wake ati ningelea huyo mtoto anakukodolea hiyo sauti yake.
Ona, mtoto wake wa baby mana ameparara nyumbani.
Ati ningelea
King Master nyathini otar. Otar dala. Iluongo nang'o? Iluongo nang'o? Nini gik moko mineme nyamo tiende. Nyathi mane inyuolo dala mineme nyamo. Ibiro wuoyo kaka pieri mikia yweyo no. Guok! King Master, enda uje ujipanguze matako.
Thank you, Irene. Uwe.
Mwanaume anaika mpaka matako.
Juu unakumbuka uliona Kwanza ile box yake ile aliacha kwako iko na mavi.
Matako ni yellow.
Iko wapi by the way?
Matako iko na mavi na huyu nyoko alikuja kama mdomo inanuka.
Uliitupa? Yo, ajua hata kujipanguza. Fiu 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 fiu.
Mimi ndio nilimnini hiyo mdomo.
Ako na manywele ni kama anyoi.
I am the one who treat your mouth. Your mouth was smelling like a dead frog that has been frozen for one week. You were ulikuwa unanuka.
Ooh.
I treat you. Nonsense. Siku hizi uko tu, "Hey!" I got what I just got. That's why niliabort hiyo mimba yako nikarusha huko. Because of your idiot. Nonsense. You have nothing to offer.
Hata wana adabu. Tulia Cindy, tulia. Mtu hata mtu huyo nani huyo King Master, mtu hata hajui kujipanguza. Umemwekea mpaka tishu kwa choo.
Guys, mlikuwa na nilitreat mdomo ama siku treat?
Mpaka tishu umemwekea kwa choo.
Hiyo mwidi ningekaria huyo nyoko inakaa panya imekufa, mdomo inakaa kama panya.
Ulitreat fanya vizuri. Usitapike mtoto pole pole.
Siku hizi uko na made you famous. Nonsense. Ulikuwa umeisha kama kampuni ya kamisi. I bring you to the limelight that you didn't make it. Nowadays to talk negative about me, to get fame, baby, the favor in me can never be in you. Walk. That's why mtoto wako amelala kwa nini? Kwa rowe. Anapumua, and God will give me twins. This pregnancy as I've carried, I will nitazaa mpaka huyo mwenye nilitupa ndio ujue. Mwenye punda.
Janabi zaman. Ule ni mwanaume na nusu.
Whatever you want me to, I'm telling you, mnataka kunikosana na bwana yangu. I will never, baby. Janabi is mine forever.
Janabi, hebu ona venye uko na hips. Ona venye uko na hips na Jennifer na kuaddress.
Mna create, mna forge things to pin me with my mind down. I will be there with Janabi for the rest of my life.
Jennifer, una address mtu ako na hips hivi. Wewe mwenyewe umekauka kama gold.
I will be with my man for the rest of my life. Death will separate us. It is death that will separate us. Death. Nothing else. Kama sio kifo hatuachani. Period. Inasemwanga aje? Ile ukifanya harusi unasemanga until death do us apart. Until death do us apart. You see, baby?
Na wewe niko na chai yako, wewe ni LGBTQ. Wewe ni LGBTQ, unajua hivyo unafanyaga Kilimani Omosh. Unyamaze ama chai yako uipate Telegram. Omosh, LGBTQ Omosh. Ukome si
He must heal! Heal! Baby, heal! And everybody can heal! Heal and move on. Accept it, baby. King Master. Write the name in your eyes. Accept and move on. Then kick it. Without that, utakufa. You will die when you are still young. Accept it and move on. X. Accept. Write the word accept in your eyes, baby. Accept and move on. And kama uja move on, utakufa mapema. You will die young, baby.
Yes. Yes.
You will die young. Accept it and move on.
Yes, na unyoe.
Bro, in the past.
Yes, na unyoe.
Accept it and move on. Then you will be successful. Without accepting it, baby, you will die young. You will never succeed. So do the thing. Mimi, the day you left me with a pregnancy, the day I was lonely, the day I had no one to talk with, the day I was crying alone, the day no one was there for me, the day I take a decision to abort your kid, I accept.
Imagine a woman being proud of aborting her kid on life. Cindy. Shamelessly na una admit kabisa uli abort. Eti mimba iko rohe, iko rohe, iko rohe. Kwa nini you've not healed from this baby?
Why do you keep mentioning? Hiyo tu ndio kitu unaonanga unaweza charaza nayo. Kwani watu hawajipendi?
Accept it and I moved on. So do the same thing, baby. You hear me? Do the same thing. Accept it and move on.
Yes.
Rowe anamaanisha alishatoa na iko huko kwa sewage. Like it's something to be proud of. Oh God.
Na unyoe matanye yako, wache kukua kwa boxer. Unanukisha matatu na
Huyu siaulize wamama wenye wamefungwa na hizo kutoa mamimba. Siaulize watu ambao wameishi kuteseka. Unasikia mtu anakuambia mimi I have never healed from doing that and now she's proud of it.
Bolt hizo unapandanga mavi. Kwanza hata sini ulimkomboesha gari kwa nini? Why did you give her him your car?
Because of money.
Aenda kairoge. Aenda ukairoge, enda ukabatize hiyo gari yako ama upate ile aliirogea huko hivyo kwao. Cindy, yeye iko na laana gari yako. Hebu enda uitakase, uipeleke kwa Kanyari hii weekend, hii Sunday.
XX, accept it and move on. Okay, baby? Accept it, baby. The day you left me alone, the day I was calling you like a fool, I was telling you, baby, I am pregnant for you. Can you come back and we take care of our... Ulikuwa na kiburi. What is wrong now, baby? The day
The fact that unamuita your unborn child and then the next minute unasema ako huko kwa Rowe, nilimtoa sijui ningezaa minor. Sidi. Hey. Power of tongue, my sister.
was calling you, King Master, can you take care of your child? I don't want to repeat mistake that I did in 10 years ago when I was giving birth to my child, when I was lonely, when Nyege was killing me. No one was there to touch me. Come and touch me, baby. I told you, baby, come and touch me. Come and give it to
Kwa hivyo ulitoa mtoto not because ulikosa nini, ulijua huwezi lisha mtoto, ulijua mtoto hatawahi kosa, lakini because the father of the child was not there to hold you, that's why you hoped hey, kumtoa. That's why you hoped kumrusha kwa hiyo sewage. Unashindanga ukisema akoroe akoroe. Unajua mtoto ni spirit. Do you know mtoto ni spirit? Hata akuwe 1 week old, hiyo damu yenye umemwaga hiyo ni spirit ya mtoto. That's a human being. Do you know anaweza kuhunt maisha yako yote. Wacha hivi unashinda ukimtusi ukisema oh, ningezaa hiki ningezaa kile. Anaweza kuhunt forever. Hata wenye unaenda kuzaa wakakataa hata kukuwa na maisha mzuri.
me. What did you do? You blocked my ass. You blocked me everywhere. Why now you are coming back? You are coming back and I'm pregnant for another man. And another man that people wanted us to separate even now.
Huyu si ni 3 weeks, ni 2 weeks ago ile time King Master sijui alikuwa wapi Kisumu. Sini alikuwa analia akisema vile anataka King back. Vile King was the best. And King Master refused to fall in the trap. Si huyu alikuwa analilia King Master jamani, ama nilikuwa naona zangu? I saw this woman is nuts.
You want me to separate with my man? I told Janabi, I am pregnant for you. My man told me that I'm feeling it, baby. I told him, baby, come back. Come back and give me love. I don't want to take this thing that I just don't want about it. My man had me.
Umeona nini kwa huyo mwanaume Cindy?
I don't know, baby. Ni tetanus.
Alikuroga.
Ni tetanus.
Oh, ni tete na sasa hata Janabi sata kubeta, hata afadhali hata Janabi mara 20.
Janabi has cobra. Very romantic. Very romantic at that. King Master, my ex, accept the fact that I left you and move on. Accept the fact that I withdraw your unborn kid because you have a born kid and you can never take care of it. Ati angeweka hiyo mimba, ningelea hiyo mimba, ungelea na mtoto wako ameparara. Mineme anakula nyumbani kama kitu ingine. Hii ndio ungelea Na pesa ya nani? Olundu punda ng'onyi ng'ech. Na wewe Moshi nakuambia east, west, south, north, Kadani ni mmoja. We will meet there.
Omosh LGBTQ. Ujue we ni LGBTQ.
But then acha niwawekee clip kwa nini nimekutana na clip akiaddress Omosh.
Kisumu and the car was not good. Alafu Omosh ana drive na force. Omosh alifanya mpaka gari yangu ikatoboka. Yaani anagonga tu mawe bu. Giwang teko tachuli. Gari ilipasuka. Juu ana drive haraka sana.
Ui, lighting ya hii nayo sijui.
That's why. Omosh, Kalas, I have got a driver, we will talk. We will change things. Nimesave namba yako. Lakini maneno yangu ni mbaya, ukini drive tunakisiana na, lakini Omosh nilikuzoea, nilikuzoea. Omosh, ukora yako, ukora yako Omosh, nilikuzoea hata nikikisi bwana yangu uko tu hapo. Sasa ona, hadi Omosh ananipeleka kukojoa, ananitolea manguo nakojoa, ananirudisha kwa gari nikilewa.
Oh my God.
Good memories pia na nakumbuka Omosh. I remember good memories. Unani take care but I hope huu mwenye nitapata atani take care. Atani take too care. Guys, I've given him more chances, not even this one. Hii sasa imeni nini? Kuna sijui brake pads ziliharibika. Omosh aliniambia 12 12K. But kuenda huko Abanji akanipeleka mahali nikatengenezewa gari na shilingi 6,000. Sasa Omosh alikuwa anataka kuchukua 6,000 yote. Hiyo ni ya kwanza. Niliteke chill pill. Ya pili, sasa hii ni ya tatu. Nimechoka. I'm tired guys. Let him go. Before I met him, I had a life. Sasa kitu like mimi guys, nimekuambia 7 years experience. Mata chanade jowadu. Tomate mand sam wewe wewe we. Now madere. Guys, oneni 11 years experience. 11 years.
Ui, aki
Mi sitaki pepo ya ngono. Lakini huu ni mkali. Wewe we waki. Hey. 7 years sitaki. Lakini nimeona huyo ako poa. Huu ndio roho yangu imechagua. This one. Hiyo ni 12 years. Amesema ni miezi ngapi? Amesema ni
sema Giselle. Ni nini? Nawaharibu macho, I'm trying jamani. Sasa mnataka niwafanyie nini? Hii simu haki lighting oye. Acha nipunguze. Hata nikipunguze hii haita work. Poa. Mnataka kuona mpaka drivers wa Cindy.
Iko wapi? Hebu uliza auntie ameweka. Chukua. Unajua kukaa.
Pole anyway. Hata ni hizo tu. Amesema Omosh alikuwa anamuibia hizo ma spare parts sijui. Lakini si mnajua kuna watu wanajua, si Nairobi ni ujanja. Kuna mtu anajua mahali, alafu kama unajua Banji anajua mahali cheap, kwa nini ulikuwa unaacha Omosh akatengeneze sasa? Huu Cindy naye pia.
Ukome Cindy, tutapatana kwa njia ya kwenda Kisumu.
Almost LGBTQ.
Huo.
East, West, South, North.
Yes.
Our church is one. We will get there. One day we will meet.
Sai talk negative shit, wrong things about me. East, west, south. Tutakutana Uluyani, Bungoma. Tutakutana Bungoma kwa kina mama yangu. We will get there. Do anything to make me to lose my man with that nonsense. Huyu mtu ana
We? Oho, hiyo mali ameshasema alimpeleka kwa ni Janabi kwa waganga. So anaona kama Janabi atamwacha. Oh my God. Sasa mbona alihanga hapo?
Inakaa panya imekufa, mdomo inakaa kama panya.
Usitapike mtoto pole pole.
Siku hizi uko na made you famous. Nonsense. Ulikuwa umeisha kama kampuni ya kamisi. I bring you to the limelight that you didn't make it. Nowadays to talk negative about me, to get fame, baby, the favor in me can never be in you. Walk. That's why mtoto wako amelala kwa nini? Kwa rowe. Anapumua, and God will give me twins. This pregnancy
Hiyo imejirudia.
My side kenye ilifanya Cindy anitusi ni hiyo tu, hiyo kutusimama peke yake. Hiyo mambo ingine hiyo.
Ah, wewe ndio kule mshahara polepole, utakuja mshahara ikiisha wewe, tunakuelewa. Utarudi yongo ikiisha.
Omosh, what I want to tell you is, bro, what I want to tell you is, yeah, job ni yako, sawa?
Yeah, she's pregnant.
Yeah,
Ukienda job hakuna relative kwa job. Umenisikiza?
true.
Hiyo bei unapigia mtu wa nje na unapigia mtu wa ndani. Kama amependa kuacha awache. In fact, wewe ni mechanic. Sawa, si lazima uendeshe gari. Kitu ya kwanza inafaa ujue.
Wow.
Na kwa hii platform utapata watu wenye watakupatia job at the end of the day. Don't be stuck there bwana. Hiyo ndio nakwambia.
Mistake.
Sasa bro.
Na yeye wacha anitusi.
Haya,
Oh, Momosh, we relax. Manabro nyono mradi.
nani Collins, Collins, Collins.
Wacha anitusi. Wachana nayo, mimi anitusi mimi.
Kuna kitu pia nataka pia na usinijibu King. Kuna kitu pia mi nataka niambie Ben. Hata kama si wote ni wambaya, Omosh, wacha nikwambie. King hata kulisha milele, hata kulipia rent milele. Asikufinyilie ile design yenye usi unmute. King asikuforce useme vitu za siri zenye mi pia nitaogopa kukuchukua nikupeleke Meru kwetu, unaona? I can hire you, Nyakwara naweza kuhire toe na wewe mahali, lakini King asikufinyilie to design uanze kusema mpaka maneno zenye situlie nimalize za kutoa kisiri zenye mi mwenyewe mi siwezi kubeba nikupeleke kwetu nyumbani, nitasema unakuja kuletewa kwa kuona.
Hey, wewe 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 si wewe ndio juzi wewe ndio juzi umetusiwa hapa na mtoto wako, si wewe ndio juzi ulitusiwa? Si wewe tu?
Eh, mtoto wangu aliyekuwa wapi na kuona nje kwa mlango
Bye, tuonane.
Aya, sawa.
ukiingia.
Mtu onane baadaye. Dongiri manyo wewe ndio ulitusiwa hapa na mtoto wewe.
No, mi ona, acha nikwambie Kolo, nani uso kwa street.
Si wewe ndio ulitusiwa hapa? Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
No, mi naambia Omosh sio wewe.
Huyu mtu ngoja, huyu mtu unatetea, si wewe ndio ulitusiwa hapa na mtoto juzi?
Sijamtetea, nimeambia Omosh inalane way, inalane way, ina full stop
Haya, jipendekeze hapo ndio utakanyagwa, utakanyagwa hadi kwa mgongo. Mimi siko. Hey.
Wewe utaajiriwa na mtu uko top top the screen.
Mimi unanipigia kelele. Kuri mali pale ya.
Angalia vile vile kuna mtu amekuajiri King Master.
Hii. Mabro gado.
Wewe unapatanga safari wazi na Blue Moon.
Ndo nakuambia I'm telling you that wewe ndio juzi umetusiwa hapa.
Ukitaka kwenda Mombasa unaenda na flight. Huyu kijana atakula saa ngapi?
King Master, hasira ni ya nini huko?
Atalisha familia yake saa ngapi pia?
King Master, hasira ni ya nini kababa na huko ulishatoka?
Wewe hasira hakuna hasira. Na we akinikanyaga hapo ulisema hasira ni ya nini?
Na uko tu na hasira.
Mtu anakanyagwa hapa vibaya sana.
No, King, au uko na hasira sana. King, King, mbona uko na hasira?
Mimi nitakanyaga na wewe nitakanyaga hadi nikanyage matako yake na hakuna place atanipeleka na nimewambia nothing.
But kama unajua uko na yeye na hata hebu act like hata umjui, utoke hivyo kabisa.
We, hebu ngojeni kidogo, Nyakwar, ngoja kidogo. We, nimesikia, ngojeni kidogo,
Uliona nikiongea?
Unaongea sana.
nimesikia chai mpya.
As in unataka tu chai mwagwe.
Nyakwar, ngoja, nimesikia chai mpya ati Omosh ni LGBTQ.
Eh,
Mi sijui LGBTQ, mi sijui mambo na
Hapana, that's a lie.
Ndio huyo anasema
LGBTQ hizo mi sijui.
Nani?
Omoshi ni mwingine aliniambia nimtafutie.
LGBTQ ya
Of course not. Si ni huyu ni family man, si ni ile tu kumchomea tu.
Lakini nao si walikuwa na hang jamani, ama ni network ya huyu Udaku Trends?
Omosa kunywangi pombe.
E, Umoja naye ameconfirm anaandikanga nini, ana photos huwa ameconfirm ndio, lakini wewe unaona kama Umoja anaendanga huko anampeleka
Nani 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 oh, nani Nyakwar, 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 unasikia?
juu King pia saa isema anawekelewa kitambaa ya red. Mimi sijui kama ni kweli. Unajua King anaweza ongea juu ya hasira, so
Nyakwar, unanisikiza? Nyakwar, unanisikiza?
King mute tuambue na Kolo.
Mi nawaambia na sisi nataka kukuambia kenye mimi niko about hii story.
Oh.
Wewe hii story zote Kolo uliambiwa ni ukweli. Eh, mi nishaenda na next I will say what I want to say, na hakuna place mtanipeleka and that's it.
no comment section, kuna kitu nilimuuliza na Kijaka akasema ni yeye, akaitika na pengine mtu sikia, ni kuna kitu nilimuuliza na Kijaka akasema yeye.
Alisema eh, yeah.
So mi naye siwezi jua ni ukweli juu hata King pia, King anapiga nduru. So mi sijui, mi singilii mambo na Cindy ya kwangu imenilemea. Kolondi amesema story ni ukweli, so Kolondi atakuja kuambia kama ni ukweli.
King Master, nimesikia ati unanuka mdomo. Eh, wacha tuendelee. So, mimi na mimi nikaa na juzi huko unanuka mdomo. Wacha niendelee. So,
Mimi okay, Kolo, hiyo kunuka mdomo hiyo ilikuwa kutengeneza pesa sawa. Sinuki mdomo. Mdomo yangu inanuka kaa kuma yake ama nonsense.
Sasa mtanikana mpaka lini sasa?
Sasa umejua nani Nyakwar. Umejua Umosh. Umosh ni ile pia Umosh ajui maneno mengi. Zile vitu huyu jana ameniambia na mimi nilikuwa nimemwambia before. Kuna gifters TikTok ni Korjaniko. Majina zao zinasomangwa kwa waganga asubuhi, lunch na supper for 7 days. Asubuhi, Umosh ameniconfirmia exact thing. Asubuhi, lunch na supper.
We
Sawa? Eh. So, na the exact thing nilikuwa nimesema mtu anachukua Nyakwar, Nyakwar anapostingi nini? Unaona wale magifters wao wanajipost. For example, nani amejipost? Let me say Base TV. Venye amejipost hivyo, mtu anaenda anachukua picha yake, anaenda kwa cyber anatoa. Hiyo picha inapelekwa kwa mganga.
wa
Inakaa huko inaombe wangu tu. Inaombe wangu tu. Unashindwa maisha yako imechanganyikiwa aje? Unaona? So that is what kijana ameniambia. But anyway,
Jiliva umetusiwa. Kwani ni mara ya kwanza? Is it for the first time?
wewe nimesikia unauza kuuma mirema. Hebu nikuwekee usiku.
Why is it for the first time, baby?
Ah, nani Kolo. Hizo vitu zenye huo jamaa amekwambia, that's the reality bro, because me I have been there. So I'll confirm one day with evidence. Na nipigie huyo mganga.
Ah, ngoja siuamke tu kesho confirm.
Sawa, nipigie huyo mganga.
My side kenye ilifanya Cindy anitusi ni hiyo tu, hiyo kutosimama.
So King Master anajua mchawi wa Cindy. Ata hey, I cannot wait for that day jamani. Kama Cindy anapelekaka mapicha, I cannot wait for that day. Lakini mganga atanika aje Cindy kama analipwa vizuri? We
Guok. Msichana mchafu, mtoto anakunya kama mjinga.
kai siku ni jema.
Anakuja kuniongelelea nini? Mwanamke mchafu.
Lakini jamani, sijaona hata mkituma confetti. Nimewawekea yani ka live goal chip hivi na mtumi. Hebu nimalizieni, zimebaki 7. Kila mtu moja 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 na mnielevatie guest. Ehe.
Ng'ony punda, olund guok. Ni be obedo piny iwuoyo kuoma. Iwuoyo kuom ng'awa? Mapua kilo 10.
Leta maji, leta maji wewe nani brother Cindy.
I am drinking na anakunywa pombe. I don't drink maji now.
Thank you.
Pombe ndo uko na mimba.
What is maji?
Thank you so much.
Ehe. Pombe ndo uko na mimba.
Ehe, twendeni nalo guys. Aya sita.
I don't care, baby.
Kila mtu moja moja
Unakunywaje pombe ndo uko na mimba
I don't
moja.
Cindy unatucheza.
care.
Cindy unatucheza.
I'm drinking wine.
Maji na uko na mimba.
It's normal, baby. It's normal.
What? No, it's not.
Mhm.
It's normal until 3 months.
Wa,
It's true.
nakwambia niliona, wacha niwaambie hiyo hiyo ya mimba. Umeona mtoto wa Krishon? Wale wanajua Krishon hapa.
Unajua hiyo, kumbe aki mimi hata nikiwahi shika mimba, yani pombe nitaiona, yani pombe sitaki karibu na mimi, anything alcoholic sitaki karibu na mimi. Umeona mtoto wa Krishona yuko poa juu ali nini, anakizua alikuwa anachukua hizo ma hard drugs akiwa nini, akiwa na mimba. Yeah.
But hawananga hiyo nguvu nyingi. Mtoto anatokeanga ako so ako weak
But I'm sure huyu hayuko pregnant.
in a way.
Hiyo hii ni mboka ya kunini ya kukimbia ya
Hayuko haya, hana mimba.
Na anajitetea teti mpaka
Pengine sahii anatafuta.
hii ni blackmail
kwani mimba iko na period ya kukunywa pombe ati
ya kuweka janabi around her.
na anasema ati mpaka 3 month. Kwani ako na period ya kukunywa for 3 months juu ako na mimba? Kwa gadwanzi.
Ati loan ni 4 million. Hey! I don't wanna talk shit. Let me tell you, you left uliacha na hiyo loan. I have never come to TikTok that guys pay me loan. You want me to do that? You want me to come to TikTok to brag that guys pay my car? I do my mboka and I pay my loan. Ng'onyi guok. Have I come to TikTok that pay me loan of the car, baby? Contribute me. You will wait until I get that logbook. Okay? You will wait it. Umepayuka kuhusu hiyo loan. Cindy yako na loan. Miaka nenda makarudi. I'm telling you, you want me to come to say loan imenishinda kulipa, mnichangie. What am I working for? Nonsense. Mwanamume anatingiza makende kama umbwa. Kazi ni kunyongesha watu wa. For your information, tumeshaweka mabati na bwana yangu. We are going to build a big house. Utakunia. Kama saa hii ndio mimba ijakuwa kubwa na umeanza kupayuka, ikishakuwa hivi, King Master, utakuwa unahara ukiongea, utakuwa unahara. You will be walking when you urinating. You will walk when you are diarrheaing in your fucking pants. Nonsense. Olund Pierre dear.
The fact that tunasema uko na mtu and you're still addressing him shows you've never moved on. Mimi hakuna vile hata ex sahi, mimi hata ex yangu aseme nimejiaria, hata ex wangu aseme nini. Imagine I cannot, I don't even care. Like we sema tu ukimaliza uende. I feel like Cindy hajawahi move on from King Master and she never expected King Master atatoka kwake na asonge na maisha. Pia hiyo hajawahi accept mpaka wa leo. Hata kama wote wanaadresiana, but huyu anakanga bitter ex. Yeah. If you really moved on and you're pregnant for another man, why would you be addressing a man hata ambaye ulitoa mimba yake, ambaye unasema mimba iko kwa sewage, mtoto ako huko kwa sewage na you still addressing him, alafu 3 days later, "I miss King Master, King was good." Fuck you, bitch.
I took you to Mombasa. I took you to go there and help me buy a car like next of kin. What did I do for you? Eyewitness. You were just eyewitness. You went there to eyewitness. Tell him about eyewitness. Eh? Because you are stupid. I took you, I used you, I beat you up. I beat you up. I make money with you. At the end of the day, I throw you out of my house. I beat you up for sympathy. I beat you up. I made over 1 million with you. I beat you. That's why you are bitter. You can't heal.
You can't heal. What did I do for you? At the end of the day, I put you eyewitness. Mtu mwenye ameona tu kama nimenunua gari. My son is in that car. Next of kin ni Prince J Onyango, which is my husband. Eyewitness. I putted you eyewitness because you are stupid. Mdomo ni bagi, unaongea kama blow dry and akili ni empty debe. Akili yako ni empty. You can't think anything better. Peter Kioi, can you come up? Up for me, Peter Kioi. Peter Kioi, nikuulize. Did I not remove my 25,000 because of Omosh? Come on, DL. My friend, come and help me. Come and help me.
Cindy.
Where we went to Nakuru with you. Did I not remove my 25,000 because of Omosh? Just answer the question.
In fact, it was that nimekuta call yako, I'm sorry my sister. Nimekuta that ni 30K. Nimekuta umenipigia simu nikaamua nikupigie nijue nini shida. Is it any problem? Is there any problem?
Is that problem? Nimevumilia kuzo wangu ya kutosha. Sahii anaenda kwa platform anasema sijui nilimtumia picha ya bwana yangu akaenda nao kwa mganga, alinipeleka kwa mganga. The same person who was arrested and I removed my 30,000 nikiwa na wewe. No one contribute even one bob.
Yeah.
Why did Mwiti drop?
Ngoja wacha niwaeleze. Hakuwa na driving license.
Thank you, Mwende.
Kulikuwa kunanyesha na tulishikiwa actually between Gilgil, not Gilgil but Naivasha na Nakuru, na tukaambua tulipe 30,000. Mlituacha tukaenda station. Nikija kuleta hiyo 30 nikapata umeshalipa, ukaniambia niwachane naye.
Guy Peter.
Sawa. So, mimi sisi nimekuta nimetoka tu sahii mahali nimekuta kulikuwa na shida, nikaamua kukupigia simu. Unfortunately ulikuwa live, but for that I can stand with you, and even despite that I will stand with you forever. Ni nini shida?
Yeah. I remove my money. Nimevumilia huyo kuzo wangu. Kama sio mimi Peter, sahii angekuwa kwa cell. Alishaandikiwa sijui nini. Alishaandikiwa sijui nini. Bado mi ndio mbaya. It's okay. East, west, south, north, Shosh is one. We will meet one day. We will meet. I paid my money.
Okay, Cindy.
I paid it.
Cindy, okay, si nataka kuambia kitu kabla nishuke. Sijali wenye watanichukia hata kama ni 200,000, lakini nataka kukuambia kitu. Mimi Kioi sio damu yako, lakini damu yako itabaki kuwa damu yako. Mimi sitaki kusupport your cousin, sitaki kusupport wewe, lakini I know ulilipa hiyo pesa. Mimi sitaki mimi niingilie kati ya vita ya familia yenu. Wacha mimi nishuke, mkipigana hata mkirudiana, mimi nitakuwa tu hapa. Mimi sitaki kuingilia, sitaki kuanza kusema Koloni huyo jamaa ni mbaya, huyo kazini yako ama ni mzuri. I know only about money but I don't know about your relationship status. Wacheni niende tu because if I get in between a family matter ndajipata mwenyewe. Please, sitaki hivyo, sitaki, please. And Cindy, I am sick. Let me get, wacha nipone please. Please, I love you my sister. Mtu yoyote akikuguza mimi nitakuwa hapo naye. Mimi sitaki kuingilia, sitaki kusupport familia, kupigana na familia. No. Usiniingize katikati ya vita ya familia please. Bye.
Yes, amesema kabisa wamepeleka gifters, wamepeleka picha like na Cindy si ule mwenye anakupeleka once, ni anakupeleka unampea anakurudisha round. Lakini si mganga wake tu ampe mali nini, kama ako na that potential, si ampe pesa mingi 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 mpaka atoke aachane na basi tap tap ama
Hiyo pesa ukipata huko si ya kutosheka, ni ya kuitafuta daily. So inakuja yenye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.